Karibu mtazamaji wa ITV, karibu katika kipindi cha Ijue Sheria. Leo katika kipindi chetu tutakwenda kuongelea kuhusu sheria ya uangalizi wa mtoto pamoja na sheria ambayo inaongoza matunzo ya mtoto. Tumeamua kuzungumzia kuhusu sheria ya mtoto na jinsi ambavyo mzazi au wazazi wanatakiwa, wana wajibu wa kutoa matunzo, kwa sababu katika jamii tunayoishi na katika kazi zetu za sheria tumekuwa tukikutana na wamama wengi ambao wametelekezwa na wenzi wao bila kupewa matunzo, na katika kutelekezwa huko basi wamekuwa ni wahanga, kwa sababu muda mwingi wamekuwa wakiachiwa mzigo peke yao, na kutokana na kutokujua taratibu za kufuata ili kupata haki za watoto wao ambao wameachiwa, na haki hizo ziko kabisa kisheria, unakuta wengi wanaishia sehemu mbaya, ambapo ikiwemo kwamba wanapokuwa wanashindwa kuwatunza watoto hao inapelekea wale watoto kuwa na maadili mabaya, kujiingiza katika makundi mabaya, au kuwa kabisa watoto wa mtaani, kutokana na kwamba yule mzazi ambaye ameachiwa ule mzigo wa kutunza yule mtoto hana uwezo wa kuendelea kumtunza peke yake. Tutakwenda kuangalia watoto wa aina mbili tofauti. Kuna watoto ambao wamekuwa wakihitaji matunzo kutokana na kwamba aidha wazazi wao waliwapata nje ya ndoa, yani ina maana yule baba na yule mama waliomzaa mtoto huyo hawakufanikiwa kuwa wanandoa, au katika harakati za ujana walifanikiwa kupata mtoto, lakini mahusiano ya wale watu wawili ambao walizaa pamoja hayakuweza kuendelea. Na aina nyingine ambayo tutakwenda kuona ni yule mtoto ambaye ni muhanga kutokana na wazazi ambao walikuwa wakiishi pamoja kama mke na mume, au walikuwa ni wanandoa kama mke na mume, lakini wakaachana kwa amri ya mahakama au kwa mujibu wa taratibu zingine kama sheria za Kiislamu ikiwepo kupeana talaka. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia watoto wao wa aina mbili, na huyo mtoto ambaye ametelekezwa kwa sababu wazazi hawakufanikiwa kuishi pamoja au hawakufanikiwa kufunga ndoa, na pia tutaona yule mtoto ambaye wazazi wamefanikiwa kufunga ndoa lakini ndoa ile haikuendelea na imeamua kukatishwa kwa njia ya talaka.
Mtoto ni nani kwa mujibu wa sheria?
Kwa mujibu wa sheria zetu za Tanzania na sheria ya mtoto inamtambua mtoto kama mtu yeyote ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba mtu yote ambaye ni yuko chini ya miaka 18 anachukuliwa kama vile ni mtoto. Kwa hiyo sheria inamtambua na inamjua kama mtoto, ndio ambaye tunakwenda kumwangalia leo katika kipindi chetu.
Kifungu cha 8 cha sheria mtoto kinamtaka mzazi kufanya nini?
Kifungu cha sheria ya mtoto kifungu cha 8 kifungu kidogo cha kwanza kinatambua kwamba kinamtaka mzazi au mlezi anatakiwa kutoa matumizi kwa mtoto ikiwemo chakula, malazi, mavazi, haki ya elimu, uhuru wa kucheza pamoja na uhuru mwingine wote ambao atatakiwa yule mtoto apate, na matumizi mengine yote, matunzo yote ambayo yule mtoto atatakiwa ayapate kwa mujibu wa sheria ikiwepo matibabu. Kwa hiyo tunaona kifungu hiki cha 8 cha sheria ya mtoto kifungu kidogo cha kwanza kinamtaka au kinawataka wazazi wamhudumie yule mtoto kwa kumpa matunzo yote ambayo yanatakiwa kwa mujibu wa sheria.
Kwa nini mtoto anahitaji matunzo kutoka kwa wazazi?
Mtoto anahitaji matunzo kutoka kwa wazazi kwa sababu hana uwezo wa kuzalisha kwa wakati ule na hana uwezo wa kufanya kazi kwa wakati ule ili kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo mtoto kwa mujibu wa sheria zetu ni mtu ambaye ni tegemezi. Kwa hiyo matunzo yake yanategemea wale ambao ni wakubwa, ambao ni wazazi pamoja na ndugu wengine, pale ambapo watoto, yani ndugu wale wote wanaona kwamba wazazi wa yule mtoto hawana uwezo wa kumhudumia, kwa hiyo ndugu wanaweza wakashirikishwa katika kutoa matunzo ya mtoto huyo.
Sheria imetoa taratibu gani endapo mzazi mmoja ametelekeza mtoto kwa mzazi mwenzake?
Kwa kuwa mtoto yule anakuwa bado ni mdogo na ameachiwa uangalizi wa mama, mama yule basi anatakiwa kufuata hatua zifuatazo iwapo anahitaji yule mwanaume ambaye amezaa naye na hawakufanikiwa kufunga ndoa au hawakufanikiwa kuishi pamoja kama mke na mume ili waweze kumtunza mtoto pamoja, anatakiwa kufanya haya yafuatayo. Kitu cha kwanza kabisa, iwapo mama huyo hataamua kwenda mahakamani moja kwa moja, hatua ya kwanza ni kutambua serikali ya mtaa ambayo anaishi yule mzazi mwenzake, yaani yule mwanaume ambaye amezaa naye. Kwa maana hiyo basi atafika katika serikali za mtaa anakoishi yule mama, yule mwanaume ambaye amezaa naye, na kutoa taarifa kuhusu yeye kuwa na mtoto na yule mwanaume. Na katika hapo serikali za mitaa watamwandikia wito wa kumuita yule mwanaume ambaye amezaa naye, na kwa namna moja aidha amemtelekeza au hatoi matunzo kwa ajili ya yule mtoto. Kwa hiyo ataandikiwa wito wa kutoka serikali za mitaa kuja yule mwanaume aweze kuitwa, kuhojiwa na kusema ni sababu gani ambazo zinamfanya asitoe matunzo kwa yule mtoto. Na iwapo atakubali kutoa matunzo katika ile hatua ya mwanzo kabisa ya serikali za mitaa, ina maana mama huyo atakuwa anaendelea kupata matunzo katika ile awamu ya kwanza ya serikali za mitaa. Na katika wito huo basi wanandoa wale watakubaliana na namna ya kumtunza mtoto na kiasi ambacho kitatolewa kulingana na uwezo wa yule baba wa mtoto.
Kama baba wa mtoto amekataa wito, ni hatua gani nyingine za kufuata?
Hatua ambayo inatakiwa kufuata nyingine ni yule mama kuchukua barua kutoka serikali za mitaa ambayo itaonyesha kwamba tayari kuna juhudi zilishafanyika za kumuita huyu baba wa mtoto, lakini juhudi hizo zilishindikana. Kwa hiyo katika ile serikali ya mtaa ambapo ilimuita yule baba wa mtoto, atatakiwa atapewa barua nyingine kwa ajili ya kwenda ustawi wa jamii ambako ndio wanahusika na masuala mazima ya ustawi wa mtoto na maendeleo yake. Kwa hiyo atakapofika kule katika ustawi wa jamii, kwa sababu tayari ana ile barua kutoka serikali ya mtaa alikokuwa anaishi yule mwanaume, na inaonyesha wazi kwamba mtu huyu alijaribu kuitwa mara kadhaa lakini hakuonekana. Kwa hiyo katika hatua ya ustawi wa jamii atapewa pia barua ya wito ambao itakuwa sasa mwanaume yule ataitwa katika ustawi wa jamii na atatakiwa kufika kujibu tuhuma ambazo zitakuwa zinamtuhumu kwamba amekataa kumlea mtoto au amekataa kutoa matunzo au amemtelekeza mtoto au vyote kwa pamoja, kwa kutegemea kwamba mama ambaye amepeleka malalamiko analalamikia kitu gani hasa. Na iwapo mwanaume huyo atafika katika ustawi wa jamii, basi ataelekezwa taratibu za shauri lake kwamba liko katika ustawi wa jamii na atatakiwa kutoa matunzo kulingana na amri ambayo atapewa na kulingana na kipato chake ambacho atakuwa amekipata.
Iwapo baba wa mtoto hatotokea katika ustawi wa jamii, nini kinafuata?
Iwapo baba wa mtoto hatatokea katika hatua ya ustawi wa jamii baada ya kuitwa kwa wito mara kadhaa, basi mama huyo ambaye ametelekezewa mtoto hatakiwi kukata tamaa, bali atatakiwa kuomba barua maalum kutoka katika ofisi ya ustawi wa jamii ambayo ilimhudumia, ikionyesha uthibitisho kwamba tayari mtu huyo alishajaribu mara kadhaa kuitwa lakini hakuitikia wito. Lakini pale ambapo inatokea katika hatua ya ustawi wa jamii baba wa mtoto akatokea na akaja akasikilizwa shauri lake na akasema kwamba yuko tayari kuendelea kumlea mtoto na kutoa matunzo, basi shauri hilo linaweza likaishia katika hatua hiyo ya ustawi wa jamii. Sasa iwapo katika hatua hiyo ya ustawi wa jamii bado baba wa mtoto ataendelea Kukataa na kudharau ule wito wa ustawi, basi mama huyo anaweza akaendelea katika hatua nyingine ambayo ni hatua ya mahakama.
Mahakama ipi ina mamlaka kusikiliza mashauri ya watoto?
Kuna mahakama maalum ambazo zinasikiliza na kushughulikia masuala ya matunzo ya watoto. Kuna baadhi ya mahakama za wilaya, kuna baadhi ya mahakama za mwanzo, lakini sana sana katika wilaya ambayo unaishi, wakati kabla ya kufikisha swala lako mahakamani, maafisa wa ustawi ambao wako katika hiyo wilaya unayoishi watakuelekeza vizuri, kwa sababu kila wilaya imeteua mahakama baadhi ya kusikiliza masuala hayo ya watoto na yamepewa mamlaka hayo kisheria. Na katika kukaa mahakama hizo tunaweza tukaona ni mahakama zetu hizi hizi za kawaida, lakini katika kukaa kusikiliza shauri la mtoto, mahakama hiyo huwa tunasema inajibadilisha na kuvaa uhusika kama vile ni mahakama ya mtoto. Na kujibadilisha huko kumetolewa kabisa kisheria. Kwa mujibu wa sheria ya mtoto inaeleza ni katika mazingira gani mahakama inaweza ikajibadilisha na kuwa na kusit kama vile inasikiliza shauri la mtoto. Basi katika shauri la mtoto tunajua kwamba mahakama hiyo lazima afisa ustawi wa jamii atakuwepo ili kulinda interest za yule mtoto pamoja na kufata taratibu zingine zozote za kisheria. Baada ya kufika mahakamani na kufungua shauri dhidi ya baba wa mtoto ambaye amemtelekeza mtoto wake bila kutoa matunzo ya yule mtoto, basi kitu cha kwanza ambacho yule muombaji anatakiwa aiombe mahakama ithibitishe kwamba yule ni baba halali. Kwa hiyo pale ambapo mpeleka maombi ameomba mahakamani kwamba mahakama imtangaze yule baba kuwa ni baba halali wa yule mtoto ili aweze kuchukua majukumu ya kumtunza, na iwapo kutakuwa na huo ubishani na kwamba na kumekuwa na wasiwasi au kumekuwa na pingamizi kwamba yule baba sio baba halali, basi taratibu za kufuata zingine zitaelekezwa na mahakama, ikiwemo kuleta uthibitisho kama cheti cha kuzaliwa, na kama haitotosha bado cheti hicho kitaonekana na wasiwasi au yule baba ambaye anatakiwa kutangazwa na mahakama kuwa ni baba halali ataendelea kutokuwa na imani, basi kwa mazingira ambayo mahakama itaona inafaa, inaweza ikaamuru kupima vinasaba vya yule mtoto ili iweze kugundua kwamba je, yule ni baba halali au sio. Katika mazingira hayo, baada ya majibu ya vinasaba kutoka, ndipo hatua ya kwanza ya kumtangaza kama ni baba halali wa yule mtoto itakapofuata. Iwapo mahakama itathibitisha kwamba yule ni baba halali wa yule mtoto kwa njia yoyote, iwe kwa njia ya vinasaba au imeweza kuthibitisha kuwa yule ni baba halali wa yule mtoto kwa njia ya nyaraka tofauti ambazo zitaleta uthibitisho na ushahidi ambao utakuwa umeletwa na yule mama wa mtoto, mahakama itamtangaza kuwa yule ni baba halali. Na iwapo kwa namna yoyote au kwa njia ya vinasaba itathibitika kwamba yule ambaye ni mjibu maombi sio baba halali wa yule mtoto, basi ina maana shauri litakuwa limeishia hapo, na baba yule kwa kuwa si baba halali wa yule mtoto, basi hatakuwa na wajibu wa kugharamia matunzo ya mtoto yule. Lakini iwapo sasa mahakama itathibitisha kwamba yule ni baba halali, hatua nyingine inayofuata ni ya kutoa amri ya matunzo kwa yule baba. Kwa hiyo baba huyo atapewa amri ya matunzo kwa kulingana na uwezo wake na kwa mujibu wa mahitaji ya yule mtoto ambaye ndiyo kiini cha shauri katika mahakama hiyo.
Iwapo gharama za matunzo ni kubwa kuliko uwezo wako, unapaswa kufanya nini?
Iwapo mahakama itakuamuru utoe matunzo ambayo ni makubwa zaidi kuliko uwezo wako au kuliko kipato ambacho unakipata, unatakiwa uijulishe mahakama kuhusu kipato chako Na katika kipato hicho uweze kuthibitisha. Na katika kuthibitisha huko pia, na yule mleta maombi ana nafasi ya kuleta uthibitisho wa kuonyesha wewe ambaye ni baba ambaye umepewa amri ya matunzo ya yule mtoto una huo uwezo. Kwa mfano, baba ambaye ni baba wa mtoto amepewa amri ya matunzo ya shilingi 300,000 kila mwezi. Na baba huyo amesema kwamba mimi uwezo wa kulipa 300,000 sina kwa sababu kipato changu ni shilingi 100,000 kwa mwezi. Katika mazingira hayo, yule ambaye anasema kipato chake ni shilingi 100,000 kwa mwezi anatakiwa athibitishe mbele ya mahakama kwamba kweli kipato chake ni shilingi 100,000 kwa mwezi na hana uwezo wa kumhudumia mtoto yule kwa amri ya shilingi 300,000 kwa mwezi. Pia vile vile yule mama ambaye anasema baba huyu ana uwezo wa kulipa shilingi 300,000 kwa mwezi, ana uwezo pia wa kuja kuionyesha mahakama kwamba baba huyu ana uwezo wa kulipa shilingi 300,000 kwa mwezi na zaidi.
Kithibitisho gani kinaweza kuthibitisha mahakama kuhusu kuweza au kutoweza gharama za matunzo kwa mtoto?
Kuna mikataba ya ajira kuonyesha kwamba mtu analipwa shilingi kiasi gani kwa mwezi. Pia kuna bank statement, ile taarifa ya benki ambayo inaonyesha iwapo labda ni mtu ambaye let's say ni mfanyabiashara, inaweza ikaonyesha kwamba huyu mtu ana transactions za namna gani. Pia kitu kingine, iwapo mtu yule ana vitega uchumi ambavyo vinamuingizia kipato. Kwa hiyo yule mleta maombi anaweza akaiambia mahakama kwamba mtu huyu ana uwezo wa kulipa hichi kiasi ambacho kimethibitishwa, au akakubaliana na kile kiasi ambacho yule baba amesema kwamba ana uwezo nacho, na hivyo mahakama ikaangalia ushahidi wa pande zote mbili na ikaamuru kutoa matunzo kwa mujibu wa pande zote ambavyo zimejitetea. Pia mleta maombi anapopeleka ombi lake mahakamani, pamoja na kuomba matunzo, anaweza pia akaomba kuwa mwangalizi wa mtoto, yani Kiingereza tunasema custodian of the child. Katika kuomba kuwa mwangalizi wa yule mtoto, yani yeye ndiye ambaye atakuwa anapewa matunzo. Hapa tunamuongelea mama kwa namna hiyo kwamba yeye ndo atakuwa anapewa zile gharama za matunzo kwa ajili ya kumwezesha yule mtoto. Na katika mazingira hayo basi, ile pesa ambayo yule mzazi ambaye ni mama atapewa kama matunzo ya mtoto, inatakiwa pesa hiyo itumike kwa ajili ya matunzo ya mtoto kama ambavyo imeamriwa na mahakama.
Endapo fedha za matunzo kwa mtoto zitatumika tofauti na kilichokusudiwa, mzazi anatakiwa kufanya nini?
Iwapo mzazi ambaye atapewa matunzo ya mtoto na akawa hatumii zile pesa za matunzo ya mtoto au vile vifaa anavyopewa na mzazi mwenzake ambaye ni baba kwa ajili ya matunzo ya mtoto, haitumii kwa ajili ya faida ya mtoto au kwa ajili ya kumtunza mtoto, basi yule baba ambaye anatoa matunzo hayo kwa maombi maalum anaweza akafika mahakamani, ambapo katika mahakama ile ambayo ilimpa amri ya matunzo na kufikisha malalamiko yake, na katika mahakama ile ambayo ilimwamuru kutoa matunzo atapewa haki ya kusikilizwa, na baada ya kusikilizwa ataitwa yule mzazi mwenzake ambaye anatuhumiwa kwa matumizi mabaya ya fedha za matunzo ya mtoto, na iwapo katika maana hiyo mahakama itajithibitishia kwamba kweli pesa ambazo zilikuwa zinatumwa kwa ajili ya matunzo ya mtoto hazitumiki kwa ajili ya matunzo ya mtoto na zinatumika kwa sababu kwa matumizi mengine ambayo sio kwa faida ya yule mtoto, basi mahakama inaweza ikaamuru kwa kuzingatia umri wa yule mtoto, mahitaji ya yule mtoto na ni kwa namna gani ambavyo anahitaji kuwa na mama yake. Katika mazingira mbalimbali pia mahakama inaweza ikaamuru mtoto yule atoke katika uangalizi wa yule mama ambaye anamwangalia na kutoa amri ya kuwa chini ya uangalizi wa mtu mwingine ambaye atahakikisha kwamba mtoto yule anapata matunzo mazuri na anahudumiwa vizuri kama ambavyo zile pesa za matunzo zinazotolewa kwa yule mtoto. Kwa hiyo tunaweza kujiuliza kwamba sasa yule mama itakuwaje? Ni kwa amri ya mahakama kwamba iwapo mtoto hatakuwa anapata matunzo vizuri kwa ajili ya ustawi wa yule mtoto, mahakama inaweza ikaamuru mtoto yule kuchukuliwa kutoka kwenye uangalizi wa yule mama ambaye labda kwa mfano unakuta baba anatoa matumizi ya mtoto kwa ajili ya ustawi wa mtoto, lakini mama yule anakuwa akitumia fedha zile kwa sababu za ulevi, kwa ajili ya kulewa pombe, ambapo anakuwa tena hana muda wa kumwangalia yule mtoto au wa kuangalia ustawi wa yule mtoto. Kwa maana hiyo mahakama inaweza ikaangalia vitu kama hivyo, na iwapo mahakama itajiridhisha kwamba mama yule sio mtu sahihi kwa ajili ya kumwangalia yule mtoto na kwa ajili ya kumtunza vizuri yule mtoto na kwa ajili ya ustawi wa yule mtoto, ina maana mahakama kwa jinsi ambavyo itajiridhisha inaweza ikatoa amri ya uangalizi wa mtu mwingine. Anaweza akawa ni ndugu au baba wa yule mtoto, au anaweza akawa afisa ustawi wa jamii ambaye atakuwa akimfuatilia ustawi wa yule mtoto mara kwa mara hata akiwa katika uangalizi wa mtu mwingine. Kwa hiyo tunaona katika hii, tunaona maafisa ustawi wa jamii hapa sasa ndio wanakuja kufanya kitu kinaitwa social inquiry. Kabla ya amri yoyote ya mahakama inayohusiana na mtoto, kuna kitu kinaitwa social inquiry, kwamba kunakuwa kuna afisa ustawi wa jamii ambaye anapewa amri na mahakama ya kwenda kufanya uchunguzi juu ya maisha ya kijamii ya yule mtoto ambaye amepewa aidha amri ya matunzo au yule mtoto ambaye analalamikiwa kwamba hatunzwi kama inavyotakiwa. Na panapotokea malalamiko kama hayo, basi maafisa ustawi wa jamii wanakuwa na kazi kubwa ya kupeleka ripoti mahakamani, na mara nyingi ripoti hizo huwa ni siri kati ya wale maafisa na pamoja na hakimu ambaye anasimamia swala hilo la mtoto.
Usikose kufuatilia mwendelezo wa mada hii Jumatano ijayo.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.